Ya mechi ya Arsenal walikuwa wote. Na hao wanapenda, nishawaambia wanapendana hawa wawili hawa, lakini hapo wanajifanya ni content but ni ukweli. Sasa we niulize, taarifa inanifikia baada ya kupata kwamba Baba Talisha na Hannah Benta walivyopatana wakaomba na samani yakaisha, kila kitu kiko sawa. Sasa basi, Baba Talisha akahakikisha amemwacha Hannah Benta, yeye akaondoka zake. Baada ya hapo kilichofanyika, kichwa maji, tusubiri, you know what I mean, tusubiri tu, yajayo yanafurahisha. Kwa nini kesho? Tuko Ramadhani. Na kitu kingine, I'm sorry, najua mko, inawezekana muhusika yuko hapa. Tulidanganywa, chini ya maji what? Eti BOSSKHAN unavunja.
Fikiri mimi ni mnafiki kama wewe umbwa.
Weka simu hapa.
Wewe mwenyewe mboro una makende una unaleta wewe msenge kama wasenge wenzako.
Weka simu hapa. Weka simu kwa meza.
Kuma la nyanya yako.
Unaweka simu kwa meza ama uweke?
We umbwa. Halo.
Sasa wanapigana huko nini, wanatukanana huko? What is going on? Kujiheshimu ni kitu kidogo sana. Sasa mnatukanana huko tena, nini inaendelea? Na ni Ramadhani yote hii. Wanauana kwenye nyumba. Ako maji. Sasa kama ako maji asitumie lugha ya matusi kiasi hichi, hatutaenda sawa. Hasbi Allah wa ni'mal wakil.
Pacha bwana.
Haki ifunguka leo ni kama ina mambo mengi leo.
Niongee ama nisiongee?
We BOSSKHAN.
Okay.
Sio poa. We? Guys, tap tap the screen. Tapuru guys, tapuru. Thank you my brother. Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you. God bless you, Patty. My God bless you. Thank you. Guys, tap tap the screen. Tapuru, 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 tapuru. Hey, leo ni kama kuna mambo leo hapa. Hey, ngoja nitafute pasi ya moto. Nijiandae pasi ya moto hapa. Kijana, unampiga na ya kichwa, anaanguka huko akisema uzubilai. Auzubilai wapi na umeanza wewe? Yaani hapa ni kujiandaa muda wote, kinaweza kikaumana. Guys, tap tap the screen. Tapuru, tapuru. Tufike 200 share before tuanze guys, tunakaribia kuanza. Tufike 200 share. Share live. Share live, share live, share live. The way tunavyotafuta tu share live. Haiwezekani tuko watu 4,000 already hapa. Then it's only tufike 200 guys, share live. Share live kwa ndugu jamaa na marafiki, waambie kumekucha. Funguka client imeanza tukiendelea. Yeah. Share live haraka tukiendaga. Share live, share live, share live.
Thank you, very important. Hapo hapo kuna mtu anakula block akiingia, block confirm Shakahola. Thank you, very important. Makofi. Ukiona nimepiga makofi ujue kuna mtu kablokiwa yani. Meanwhile, majirani wote mlofika hapa karibuni sana. Habari za tangu jana, habari za siku ya leo. Natumai wote mko salama salmini. Mungu azidi kuwapa baraka, Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwapa mazuri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa Waislamu na ndugu zangu wa Kristo. Mungu azidi kuwapa nguvu na azidi kuwafungulia milango ya baraka. Asanteni sana kwa kuwepo hapa. Tapuru and share the life ni mengi. Sharti la kwanza, kama ni mgeni, make sure umefollow account yangu ambayo niko nayo live, ambayo ni backup yangu. Make sure umenifollow. Ikikubidi zaidi ufollow na hii account iona hapa chini ambayo ni main account. Thank you, thank you, very important. Nawashukuru sana. Na hauruhusiwi kutukana mtu yoyote ambaye uko kwa guest, awe ni mbaya kwako au ni mzuri, huruhusiwi kutoa lugha ya matusi kumtukana guest wangu. Tumeelewana hapo? Comment section naongea na nyinyi kwa sababu nisije nikakublock then ikaleta mambo mengine ambayo si mazuri yani. Na huyu the unavyomwona huyu ndo mzuri wa kufunguka vizuri. Sema asitumie lugha tu lugha tata, lakini ni mzuri unavyomwona hivyo, ataongea mambo mengi ambayo yamejificha ndani ya moyo wake. Siku zote tunasema mlevi ndo naongea ukweli, si mnajua walevi wanaongea mambo kutoka moyoni. Tumeelewana? Wewe usijali. Hiyo inaitwa nyamanza mamu. Kaa pembeni tuangalie kunavyoenda. Sandra, mwambie mgeni wako kwa kutulia, tunakaribia kuanza kwenye interview. Hamtaki kupiga story, tutakuwa serious na lugha tata au lugha za micharazo au matusi kidogo zitapungua kama unavyojua. Na mashallah umependeza. Unmute tafadhali, unmute. Kikombe cha maji karibu. Yeah.
Niko na kikombe cha kinywaji, maanake sijafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Baby, sio umenipa pombe.
Mimi ndafunga next week. Alafu wewe nyamaza, nikiongea na BOSSKHAN unyamaze.
Oh, I
Chukua bwanako mkachombani na bwanangu akakuchombe pia. Sio shida zangu. Thank you. Thank you, BOSSKHAN. I love you so much. I'm here for you. Alhamdulillah.
Huo mziki
Mwe shemeji. Muziki is too much. No, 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 no. Wacha hata niweke pause. Hapo vipi?
Kwani mnataka kuzungumzia nini mna?
ni mambo muhimu.
Ah.
Oae, ni mambo muhimu sana tafadhali usitupe distraction.
Wacha kuchomwa na BOSSKHAN.
Ndugu yangu.
Leo mambo yapo. Leo kazi ipo jamani. Leo napitia magumu. Leo ni staili. Sandra, mwambie mgeni wako atulie then tuanze kilichotuleta hapa tafadhali.
Mgeni wangu nitakumsalimia alafu ni unyamaze.
Nipe nimsalimie. Nipe nimsalimie.
Okay, msalimie. Okay, ongeni alafu ni mbloki.
Okay.
Onge.
Sebo, lwaki olwo omukazi agamba mbu oyagala kunzina?
Ah, ah. Msinisenge.
Asaga tofayo nawe. Naye tuli mu bintu
Oli mwana waffe agambe mbu oyagala kunzina.
tofayo nawe. Tuli mu Ramadhani ebyo biveeko.
Subhanahu wa ta'ala.
Naye tuli busy nnyo tomudistinga.
Sobola nze ngenda, I'm putting on my shoes, I'm going out.
Going where? Bwanako anataka bwana wako hawezi enda.
Okay, tuna focus sasa. Kumbe we ni Mganda. Hapana. Mimi ni Muhindi.
Tomanyi.
Mimi ni Muhindi. Naongea lugha zote. Wewe ukinipeleka Uganda sawa, ukinipeleka popote sawa. Kwa majina, habari zenu majirani wote mlofika hapa, naomba twende nalo haraka sana, sitochelewa.
Leo tutachukua muda mrefu sana sana. Mnafikiri hali ya hewa mnaiona? Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani. Kama unabisha jipige mwiko wa kichwa. Wengi wamenitambua kwa majina yafuatayo: Mr. Otis Jabondo, Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Onsare, Kipruto, Ruto, yote ni ya kwangu. Wakanibatiza mengine zaidi na zaidi, kuitwa Dr. Khan au Mr. ICU. Yote ni ya kwangu na makofi kwangu tafadhali. Ikikupendeza zaidi ongeza Mr. Smile aka Bolingo Nangai, manake nikikushika tunavunja kitanda. Thank you. Karibuni sana wote mliofika kwenye Fungu Client with BOSSKHAN. Majirani popote mlipo, leo tupo na mwanamke bomba aitwaye Sandra kutoka German, mwanamke ambaye anajitambua kwa uwerevu wake, kwa namna yake, mwanamke ambaye ametokea mjini Mombasa na kuhamia huko kunapoitwa Ughaibuni au kunaitwa Germany. Tutajua mambo mengi ambayo yamejificha, hata kama hali si hali, tutahakikisha tunafukunyua mpaka ndani ya mifupa, tujue ukweli wa mambo. Sandra, unmute, focus na mimi kwa sasa, achana na watu wengine.
Okay, I unmuted. Hi.
Hi Sandra, karibu sana.
Thank you so much.
Sandra, jitambulishe kwa watu ambao labda wageni wamekuona leo hapa.
Mi naitwa Sandra, mwanamke bomba, mwanamke ambaye nafuliza mboro kwa hii dunia. Mimi wanaume hawafulizi kuma yangu, mimi ndo nafuliza mboro zao. Alafu mimi ni dominant, mimi si submissive. Alafu mimi wanaume nawapiga ngumi wanazimia. That's me. Nipo hapa leo kwa live yako, manake mi ndo nipo. Na leo nataka niongee nothing but the truth.
Thank good.
Mzungu kuma la mama yako.
Hapana, no, Sandra, niko kwenye saumu mimi. Wewe si mimi ni tofauti na wewe.
Ah, it's okay. Ui, nisamee.
Stop.
Okay. Sasa mi nipo live kuongea huku.
Mind your language tafadhali. Ah, nisikilize. Msitukanane please. Sandra, punguza ukali wa maneno.
Haina shida, wanangu washalewa, ni sawa. It's okay. Mi pia it's okay. Alhamdulillah. It's okay.
We mgeni, toka hapo, usikii tuko busy. Emka pembeni huko. Thank you. Sandra, kwa wengi wanakutambua kama mwanamke bomba, mwanamke ambaye unajiamini, mwanamke ambaye umeshikilia bendera ya wanawake wengi Germany.
Yeah. Yeah. Yes.
Tafadhali sana, wewe umezaliwa wapi na umekulia wapi? Tueleze kwa wengi ambao hawakujui.
Mama yangu ni Mkamba, alitombwa na Msomali kutoka Garissa. Mamangu alitombwa kwa boda ya Ukambani na Somalia. Akanizaa mimi mtoto mwana haramu. Nikazaliwa. Babangu Msomali alikufa 2017. Okay? Sasa mimi naongea kama Mkamba Msomali, sio shida zangu.
Good.
We kuma. No baby.
Ah, amefunga.
Nimefunga Ramadhan. Mama yangu ni Mkamba from Kambaland. Babangu ni Msomali. Lakini mama yangu alitombwa because of mapenzi. Mi sitombwi because of mapenzi, but it's okay. Tuongea kuhusu mama yangu. So mimi ni Mkamba Msomali half caste. Na maisha inasonga. Thank you. Thank you, boss.
Okay. Umeenda, inasemekana kwamba kwa maisha ambayo unaishi, maisha ambayo ni maisha ya kifahari, maisha ambayo kila mwanamke aliyopo hapa anatamani kuishi maisha yako, but kuna mambo mengi ambayo yanafanyika chini ya maji ambayo watu hawajui. Je, ilikuwaje kuwaje ukaolewa kwa umri mdogo?
Mpaka ulipofikia hapo ilikuwaje kuwaje yani?
Babangu alikuwa tajiri. Mamangu ako na nyumba huko kwa Wasomali. Lakini alifukuzwa. Maana ni mnafiki. Okay? Alafu ule mama yangu sasa. Nyamaze. Mama yangu ni mnafiki akafukuzwa. Alafu mimi sasa mamangu akanilea from poverty life. Mamangu is not, my mother is not from a rich family. No. So mimi ndo mimi mamangu nimejenga, amejenga kwa sababu yangu. Tumeelewana?
Uliolewaje na huyo mzee ambaye uko naye kwa sasa? Kwa sababu ya tunataka kujua.
Okay. I met my husband, let me speak in English. I met my husband modeling agency. 2018 or 2017 Okuma. 2017. 18. 18. Take your phone. I think it's 18.
Naongea na wewe au naongea na mume wako Sandra?
Okay. Nilipata bwanangu 2018 kwa dating site. February. In 3 months akakuja. Akaniengage, akanitomba, akanioa. Kwa hiyo hiyo mwaka. Si makosa yangu. Mamangu ametoa
Guys, siwezi hii interview itakuwa ngumu kuendelea nayo, nitaiweka mpaka uwe sober.
Ah ah. Ah ah.
Tuwezi kudili na mtu ambaye amekunywa kiasi hichi, nikikuuliza hivi unanijibu hivi.
No, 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 no. Boscan, can I evidence?
Is that
Hii platform ni kubwa Sandra. You have to respect that.
Okay, nikutume. Okay, wait. I respect you, but can I send you evidence? Okay, I want to withdraw my statement.
Okay.
Boscan, I respect you, but let me tell you the truth.
Okay, baby.
Bwanangu nilimpata nikiwa maskini. Mamangu alikuwa maskini. Mamangu ameolewa na babake, bwanake akakufa. Mamangu, my mother is not rich. Okay, Boscan? Nikaolewa na mzungu. Mzungu akanisaidia.
Ooh.
Nikafanyia everything mamangu.
Ja, stimmt. Okay.
Alafu nikakuja majuu, but hiyo ni ya next, but naongea kuhusu nikiwa Kenya. My husband helped me to give my mother a good place, a good life. If I speak about it, I will cry. I'm emotional. Okay? Bwanangu ako hapa. I'm not from a rich family, Boscan.
It's okay. Don't talk about it now. It's fine. It's good.
Mimi,
It's fine.
ya watu wanaonaga ni jokes.
It's fine. Yeah, it's good. Kannst du bitte sagen, stopp? Kannst du stopp sagen?
Boscan.
Also,
Sandra,
Yeah.
sag stopp, alles gut.
ngoja nirushe hii nimweke mtu mwingine kwa sababu hauko sawa.
Niko sawa lakini no, umeniambia
Hauko sawa kwa sababu
Boscan, I'm okay. I'm answering your question. I have to answer the truth. I don't want to lie.
but majirani wengi wanasema hauko sawa.
Majirani wanamjua wewe.
Tunawaona.
Boscan, wewe unanijua I'm okay.
But matusi ambayo umeanza nayo, matusi na vitu vingine na viko sawa.
Go to the sawa, okay, go to the next question. Forget about this.
Something okay.
Okay, baby. Go to the next question. Tusahau to the next. I'm okay, guys. I'm okay.
Hao ni wanakuambia postpone hiyo.
Boscan, no, postpone.
Postpone.
Sitakuwa na nguvu. Go to the next question. I'm okay.
Nguvu ulitakiwa kuwa nayo tangu mapema. Wewe umeshindwa unakunywa na ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na wewe ni mtoto wa Kiislamu.
Sijakunywa. Guys, I'm okay.
Unalipwa.
Boscan, I'm very much okay, 100%. Bwanangu huyu hapa, rafiki yangu huyu hapa, anaweza waambia I am okay.
Unalipwa nje.
Nimekwambia go to the next question. I will answer this question later because I was emotional. It's normal. Go to the next question. That's it.
Okay.
Yeah.
Unalipwa. Toka.
Huu mganda yuko hapa na maneno, si utoke hapo.
Wacha nikwambie Boscan, kwa nini napenda live yako?
Si utoke hapo.
Boscan, why I love your life? Because I can express myself.
Guys, I can speak.
But huyo wa pembeni nini anataka kwenye masikio yako? Sasa kakae mbele na nini?
Sawa, acha niweke simu hivi basi, ongea. Nishaondoka.
But mbona hivi lakini?
Okay, nimeondoka. Niongeleshe. Mimi ndo naongea, sio huyu kuma. Mimi ndo naongea. Oscar, niongeleshe. Mimi nakuheshimu and you know that.
Mambo ni mengi leo jamani.
Ah ah, mimi nakuheshimu. Bosskhan, niongeleshe tena na huyu kuma. Basi acha niende jikoni, wewe ni mbaya. Bosskhan rafiki yangu lakini unanidhalilisha. Bosskhan, acha niende no.
Shirikiana. Tupe remote tupige muziki na.
Ongea wanangu mtombane. It's okay Bosskhan, naenda jikoni, it's okay.
Guys, no. Guys, tuweke mtu mwingine. So siwezi kuwa niko solo.
Niambie. Niko jikoni peke yangu. It's okay, talk to me.
Majirani mliopo hapa comment section, mnaonaje? Tuendelee au tuweke mtu mwingine tu?
Niko jikoni private.
Uko jikoni? Yes. Naongea na wao kwanza, hawa wa chini hawa. Ngoja.
I'm okay guys, niko jikoni.
Sawa, Sandra, Sandra, siongei na wewe, subiri kidogo.
Okay.
Yeah, wait.
Okay.
Wataniambia yes ni tuendelee, stop ni tuache tufocus na mtu mwingine. Yes, tunaendelea. Stop, next mwingine. Ako sawa. So ametulia, ina maana yule mwenda, so it means kule alipokuwa ndo kulikuwa kubaya. Okay. Haya, wamekubali. Tofauti na hapo, na upunguze lugha ya matusi tafadhali, usiharibu, usiharibu.
Okay. Yeah, najua ni Ramadhan. Mimi mwenyewe pia nafaa nifunge next week. It's okay. Bosskhan, mimi nakuheshimu, unajua. Tuendelee.
Haya, Sande, ulipofika Germany ilikuwa ni mwaka gani? Tunataka tujue.
Nilifika Germany. Nilifika Germany 2018. Mi nimeolewa 2018, I think September. Nilikuja Germany 2019. And let me tell you, nilisema hii journey in Europe. Huyu bwanangu alikuwa ananitusi, alikuwa ananidharau, alikuwa ananidhalilisha. Alafu bwanangu alikuwa mkali those days. Okay? So mtu akaniambia usikubali mzungu akukelie because bwanangu alikuwa amenikelia. Ungekubali nikuje live na bwanangu, but it's okay. Alikuwa ananikelia and all that. But life was okay. I had everything. Lakini alikuwa anipatie freedom alikuwa nataka. So bwanangu akaniambia atanirudisha Kenya.
Eh?
Yeah. So mimi nilipopata karatasi yangu ya kwanza, because unajua ukikuja Europe kama umeolewa na mzungu unapata 3 years ID. If I'm lying, comment. Nilipata ID ya 3 years. Nikafura kichwa because me, I used to use my internet. Google was my best friend back. No, I'm not gonna stop. Bosskhan is my friend, I will say the truth.
Guys, watu wa stop, subiri, nitaamua, subiri, ako tu sana, namsikia ako tu sawa kidogo. Subiri nitawaambia kama atakuwa nitawaambia.
So bwanangu akanifanyia madharau madharau, nikapata ID ya 3 years. Nilipata ID ya 3 years, Google was my best friend back then. I used to use Google all the time. Na Google ikaniambia ukipata 3 years in Europe unaweza acha huu mzungu. So mimi nikamwambia bwanangu tuachane because mimi ni mbaya, we ni mzuri, tuachane.
Baada ya kukuoa hapo.
Aliniwa Kenya. Mi nimeolewa Kenya. So bwanangu akasema, "Oh, nimekupata makaratasi, unataka nikuache." Yani too much drama. Nikamwambia tuachane saa hizi, mi nitafute maisha yangu, tafute maisha yako. Bwanangu akakataa kuni divorce because atanilipa. Okay?
Oh, yeah.
Lakini kwa shapata makaratasi zangu za 3 years that time.
3 years za mwanzo. Kwenye ndoa ndivyo inavyokuwaga. Yeah, naelewa.
Yeah. Yeah. So nikamwambia bwanangu ukitaka nibaki na wewe because bwanangu hapendi kulipa tax. Unajua ukioa tax ni less. So bwanangu hapendi kulipa tax, akaniambia basi tuvumiliane, tukue kwa open relationship. Tuelewane, wewe ufanye mambo yako, mimi nifanye mambo yangu. But mimi nakupenda na wewe unanipenda, blah, blah, blah. Like it was too much drama. Nikamwambia bwanangu, wacha mimi nikusamee, lakini mimi nifanye mambo yangu. I will not stop. I'm speaking the truth.
Okay. Mhm.
So BOSSKHAN, mi na bwanangu tukakuwa na issues.
Mhm.
Tukaachana for 1 year bila ile divorce ya kwa serikali. Because bwanangu hata kunilipa, hata leo hawezi taka kunilipa.
Mhm.
Okay?
Mhm.
So BOSSKHAN, mimi nikakuwa na maisha yangu, akakuwa na maisha yake.
Mhm.
And life moved on. We became friends. Bwanangu na mimi, we became good friends, okay?
Mhm.
So BOSSKHAN, mimi sikuwa huyu mzungu because of love. Nilimuoa because of umaskini.
Okay, so wait. Unasema ukuwahi kumpenda, uliingia kwenye maisha, wewe uliingia kwenye maisha yake kwa sababu ni ya umaskini, ulikuwa ni shida.
Yeah.
Je, na ni ukweli ni mzee wewe wanavyosema kwamba ni mzee sana, ni ajuza? Watu wanaongea maneno mengi huku nje. Umemute. Pole sana Sandra. Hatukusikii, umemute. Nimeelewa kwamba kule alipokuwa ndio alikuwa wana distraction. Ako tu sawa, mimi ndo naelewa sasa mstari inavyoenda.
Nanisikia?
Ya, ulikuwa umemute. Nakuuliza kwa nini na nimeshakuelewa na mimi nimesema pole sana kwa leo kukuta. Ina maana wewe uliingia kwenye ndoa ya huyo mtu ambao uko naye si kwa sababu unampenda, ni kwa sababu ya shida ili ukizi mahitaji yako.
Yeah.
Maskini.
And then mi akanileta Europe, nikavumilia. Mi nimekuja Europe kitambo sana. But nilivumilia because at the end of the day bwanangu hawezi nilipa. Na wake huwa kila siku naambia bwanangu hawezi niacha cause hataki hawezi nilipa. You know?
So mahusiano yako wewe na yeye kwa sasa yakoje?
So
Kwa sababu tunakuona nje ukijivinjari na wanaume tofauti tofauti na hachukui action kama mwanaume ndani ya nyumba.
okay. Bwanangu tuko kwa open relationship.
Mhm.
Bwanangu anaweza tomba mtu mwingine, mimi natomba mtu mwingine. It's okay. It's normal for both of us.
Mhm.
And me, I don't know how to pretend. Nili pretend mpaka nikafika majuu because of papers and all that, but that's not my thing. Bwanangu anapenda wa Filipino.
Mhm.
So yeye ako na mambo yake, mimi nina mambo yangu. Ndio maanake huwa nikiingia live nikisema mimi niko wanaume wengine, bwanangu, kama leo nilikuwa live.
Mhm.
Kama ulikuwa live yangu asubuhi, comment. I was on my live BOSSKHAN. Bwanangu akaongea akasema you are a lesbian but you get pregnant every year.
Mhm.
Bwanangu yeah,
Nilisikia. I have that recording. Nina recording hiyo.
nikipata mimba anajua, simfichi na mambo ya kila kitu because mi na bwanangu hatutombani, hatupendani, hatuoani, like he's not my husband, like ile mapenzi.
Sasa kama ni hivyo, Ni mume wako, ni je, hawezi kufanya kitu na wewe au kwa nini afanye na watu wengine nje na hawezi kufanya kitu na wewe?
Wacha nikujibu BOSSKHAN. Bwanangu hawezi nidinya na bwanangu anataka mimi nifanye mambo yangu. Ananiambia you are very young. Bwanangu ana kizazi ya kuzalisha.
Ushaniambia.
Nishaikwambia kwa WhatsApp privately. Leo naongea public. Bwanangu hawezi nipea mtoto. Hawezi. Mimi na bwanangu, because you know if you're married in Europe you don't pay a lot of tax. You don't pay.
I know.
So bwanangu hawezi alipi tax nyingi because tumeoana. But watu hawanielewi, wanaamini malaya.
Swali langu kwako, usilie kwa sababu tutashindwa kuendelea. Uko tu sawa na tumi na kuelewa. Tukiendelea hapo katikati, imeonekana wewe ni msichana mdogo ambao unapambania maisha yako, umetoka nyumbani kuja Ulaya kuja kupambania future yako. Umeolewa na mwanaume ambaye hukuwahi kumpenda, but umeolewa ili uweze kupata makaratasi na maisha mengine yaendelee. Na kwa nini tunakuona uko na wanaume tofauti tofauti huku na huku?
Yeah.
Inakuwaje kwa upande wako?
Okay, BOSSKHAN, let me answer you this. Hawa wanaume, 1 minute.
Dunia ina siri guys, dunia ina siri nzito sana. Tungejuaje haya yote?
BOSSKHAN,
Yeah.
mimi hebu rudia swali yako nikujibu.
Kuja kwa kamera hivi kwa sababu umejificha, hatukuwa sitaki ulie.
Oh, niko sawa.
Just kuwa mgumu and focus.
Yeah.
Huyo mgeni wako jamani. Hiyo dikedume ni hatari. Sasa ni swali langu ni hivi, nakuuliza ni kwa nini mara kwa mara umetoka nyumbani kuja kutafuta maisha Germany, but sisi hapa kwa platform tunakujudge sababu tunaona unabadilisha wanaume kama kanga, kama nyoka mjane. Yaani tunashindwa kuelewa Sandra ni vipi, na unaangalia umetoka kwenye maisha magumu, tatizo lako ni lipi linakusumbua mpaka unafanya hivi?
Okay. BOSSKHAN, mimi nitakujibu. Bwanangu ananipatia kila kitu. Pesa, nyumba, food, like everything ananipea. But sometimes you just want love, you know? Kwanza one, bwanangu hawezi nipa mtoto, alitoa kizazi, okay? Bwanangu hawezi nitomba, mimi sitombani na bwanangu.
Hiyo umeshasema Sandra, nijibu why una yani at least ungekuwa na mwanaume mmoja ingeeleweka, lakini unakuwa na kila wiki una mwanaume mpya.
Because what I want is not what they want. Nikipata mtu, they think that I want maybe money from them or whatever. Me, I have my money. Bwanangu ananipa pesa. But then BOSSKHAN, bwanangu ananipa pesa, anazamaliza kwa hii live hawaambii. Ananipatianga pesa 24/7. I just want to be loved.
But huwezi Sandra, huwezi kuwa loved ikiwa unakutana na wanaume wawili watatu wanne tofauti kila wiki.
BOSSKHAN, unielewi. Naweza meet different men, but they don't show me the love that I want. The only thing I want is true love. Like, I don't know kama mnanielewa.
True love ya aina gani Sandra? Ni mwanaume wa aina gani ambao unahitaji kwenye maisha yako ambao unakuta wale wengine wako tofauti? Sababu watu wengi wamekuwa wakikudharau na hii kitu kwa mtandao Sandra.
Okay, wacha nikwambie BOSSKHAN, wewe ni rafiki yangu. Sometimes I just want somebody to understand me, to talk to me and niulize what is going on, you know? BOSSKHAN, mimi niko na pesa yangu natural. Okay? Mimi I can pay my own bills. Bwanangu ananipatianga pesa. Basi hata bwanangu mwenyewe ananiambiaga, "I give you money, but I know what you want. I cannot give you." I just want somebody to understand me, take good care of me, love me for who I am. That's it. Boscan, me, I don't need anybody's money. Mi niko na pesa yangu. Unajua, hata bwanangu anapata kadi yake kila mwezi, wallahi bilahi.
Huko tofauti. Kuhusu bwanako weka pembeni kwanza. Mimi bado niko
I just want, Boscan, I just want somebody to understand me, to love me for who I am.
mbona na umeonekana ukiwa na huyu nani huyu Katsi, na ni mwanaume ambaye ukimwangalia ni mwanaume ambaye mko mmebond kwa pamoja, but mwisho wa siku
Wacha nikujibu Boscan, let me answer you. Huyu mwanaume mi nampenda, but this guy ananikumbusha every day about my past. I don't want it. Sijui kama unaelewa. Ananitumia screenshot about my past. Boscan, I have a past. I'm not proud of my past. I am not. But he keeps on reminding me about my past.
Sasa kama Sandra, tuelewane hapa, kama hujapata unachokitafuta kwa wanaume, si ujipende kwanza wewe mwenyewe?
Mi najipenda. Ndo manake, wait, Boscan.
Haujipendi kwa hayo machozi ambayo unalia, haujipendi Sandra.
Ah ah. Nikwambie kitu, hata huyu mwanaume alishaongea na sistangu jana, akaambia sistangu Sandra amejidistance for 3 days. She's not talking to me because I want to choose myself. I was like, kama mtu hawezi nipenda, acha nijipende. Boscan, mimi najipenda sana. Uliza bwanangu.
Mwanamke anayejipenda Sandra hawezi kuwa anabadilisha wanaume kila wiki. Nielewe hapa pia, tuelewane, kuna magonjwa
Wacha na mimi nikujibu, wacha na mimi nikujibu Boscan. Since I met Kati, sijaibadilisha wanaume.
hapo, ni ukweli.
True or false? Since I met Kati, nishaibadilisha wanaume. It was like 3 weeks ago. Nishaibadilisha wanaume. No. Cause nilimpenda na nilikuwa nataka ani understand. Boscan. Mi nikitaka kupata mwanaume yote anaweza pata. It's not my problem. But I did not do that. Tunaelewana Boscan?
Sandra, ni ukweli.
But it's okay. That is a no. Hii ni story for another day. I don't want to talk about it. Yeah. 3 weeks. Yeah, 3 weeks.
Unaonaje?
Nimesha tangu nipate no.
So unaonaje
Tangu nipate Kati Boscan. Nishaingia live na mwanaume mwingine. No.
Haujawahi, but hautaki
Cause I want to change.
mbona hutaki kunisikiliza mimi? Unataka wewe ndio uzungumze na tujaribu kuelesha ukweli, nataka narrative yako ndio iendane. Mwanamke yote ambaye anajipenda Sandra hawezi kuwa na date wanaume watatu, wanne, watano at the same time. Kuna magonjwa huku nje.
But no. Nikidate mwanaume sikuwa na date watu wengi. No, Boscan. I was not dating other men. Acha niongee kizungu. This guy had phone, my pin, my password, my TikTok handles. Sikuwahi kuwa na wanaume wengine for real.
Guys, hii Funguka na Boscan ya leo, Sandra ako emotional na Sandra amekunywa.
Sijawahi.
Mimi nataka kuisimamisha hii ya leo mpaka awe sawa.
No, mi nakwambia ukweli Boscan.
No, siwezi kuendelea kwa sababu hii Funguka ni kitu ambacho kinajiheshimu, ni program ambayo inajiheshimu na watu wengi wanaifuatilia.
Hata mi najiheshimu, lakini wewe usinitajie watu.
Lakini the way unavyojibu na the way unavyoreact nikikuuliza kitu ni hauko sawa, tayari ushakunywa vitu vyako.
No, I'm emotional because that is me.
Unaona? Emotional because umedrink, umekunywa.
No, I'm emotional because that is me. But at the end of the day, it's okay. Lakini Boscan, let me tell you something, yeah? Mimi niongee kuhusu no. Usianze kusukati. Ask me about other things, but not about him. Boscan, niko na stress.
Sasa ungelikuwa uko sawa, haujanywa kitu Nilipigia simu nikakwambia una sound kama umekunywa, na ni ukweli umekunywa. Na the way unavyonijibu, mimi niko sober, mimi situmii pombe, ndo naelewa yani. So sitaki kuendelea na hichi kipindi until uwe sawa. Siku ukiwa sober ndo nikuite hapa tuzungumze. Na kwa sasa nafikiri ningechukua mtu mwingine nikamuingiza hapa. Hauko sawa, wewe mwenyewe unajiona.
Yeah, I know, but before mi nakwambia kila kitu, but sasa nikwambia kitu. BOSSKHAN, niko na stress and I feel so bad. Tuache tu hii inaitwaje? Tutaongea kesho.
Kuwa sawa sababu huwezi kuwa unajua una nani una kikao then wewe umekunywa. It doesn't make sense. Na ukijua uko emotional, unajua utaulizwa maswali mengine utasema, "Oh, ni story for another day." Hiyo another day hatuijui itakuwa lini yani. Na ndio maana kipindi kinaitwa Funguka Client, maana yake funguka ya moyoni yote, hakuna cha another day. So nafikiri tuipostpone kidogo ya kwako until ukiwa sawa. Sitaki uje kuropoka vitu, usije kuropoka vitu ambavyo vitakuharibia yani.
Yeah, it's better because
Yeah.
I feel so bad.
Majirani si sawa?
No, BOSSKHAN, mi sitaki kuongea.
Yeah, mi naongea na hawa comment section. Sawa, until akawe sawa.
Kesho ama kesho kutwa nikiwa sawa, it's okay, but right now I'm depressed. It's okay. Guys, I'm sorry. I disappointed you. But sina option. BOSSKHAN, it's okay. I'm sorry. Siko sawa. Kesho, okay?
Ni sawa, sema ni sawa.
Okay. Acha nishuke.
Hii nafasi yako mtu mwingine wa kumuingiza haraka sana.
Okay.
Aya, until ukiwa sawa. Thank you, very important. Hii ni namna siwezi guys, hata nyinyi mnaona. Huwezi kuendelea na Sandra akiwa na hali kama hiyo hapo. Unaongea maharage anakujibu mahindi. Unaona? Machozi yanaingia katikati. So inakuwa it make sense. Tusubiri mpaka awe sawa. Eti kati. Kati tena. Huyo kati. Yaani katoka mke wake ambaye hayuko sawa. Yaani anatoka Pwagu aingie Pwaguzi. Sitakuwa ni usaliti. Ukimwita Kati na Sandra hajazungumza, itakuwa ni usaliti guys, sio poa. Mpaka Sandra azungumze, pakihitajika mahali ndio hiyo Kati ataingia. Hakwendi hivyo. Huo ni usaliti. Wah. Make sure umenifollow yote aliyopo hapa tafadhali, make sure umenifollow na hii backup ambayo niko nayo live. Tumlete nani sasa? Kwa sababu ambaye tumlete leo hali yake ndio hiyo hapo. Baba T atakuja kesho kutwa, nitawaambia siku ya Baba Talisha nitawaeleza. Niitieni mtu anaitwa Sakina. Nitafuteni Sakina. Nitafuteni Sakina popote alipo. Nimeona hapa kwenye programu yangu hapa. Nitafuteni Sakina. Hapana, Mwiti sio leo. Itafika, usinipange Mwiti Kawera, si namna gani usinipange. Mimi ndo na kitabu naangalia hapa. Tumeelewana? Programu ya leo ilikuwa ni ya Sandra. Sasa wewe unalazimisha kila kitu, yani wewe unamtaja hapo unamuona. Kazi tu, kazi yako ni kuandika. Niitieni Sakina kama yuko live, kama yuko live mnitafutie, sababu namuona hapa kwenye list ya watu ambao walitakiwa hapa. Labda hii nafasi siende.
Baba Talisha, mko na maneno. Mko na maneno. No, hawezi ukanipangia no, eti no, no, no. Huwezi nipangia ni nani mlete nani nimwache. Comment section pia nami huwa sinagi na feelings zenu. Hilo nayo mnalijua. No, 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 no. Yaani unaweza ukaandika no hata 200 yani. Huwa naenda na akili yangu inavyonituma. Yeah, hilo yani ukaa ukiliweka ukilijua yani. Yeah, mimi ndo na choose, sio wewe unanipangia. Thank you, very important. Yeah, heshima ni kuheshimiana, ni heshimu ni kuheshimu. Program ina watu wengi, kuna Nihan, kuna King Ma, mko wengi na watu wengine ambao pia si watu ambao mnawajua yani. Na watu wengine tofauti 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 yani. Wote watakuwepo hapa. Geoffrey, Choku, Mwakio, Sifuna, Tim Tapas, Sakida, yani angalia Kanyari, Mkamba, Kadama, Nihan, Marion, Omondi. Bangi mnaovuta Mungu mwenyewe anawajua. Bangi mnaovuta Mungu anaijua. Kadama yupo kwenye program but amelewa pia na yeye. Amelewa. Guys, itabidi tu niwaache kwa leo sasa kwa sababu nafasi ya mtu ya muhusika hayupo, mnamwona ni Sandra the way alivyo leo yani. So hii nafasi nitaka niingize mtu mwingine, lakini kama nafikiri yupo ananisikia sijui. Arechwa na siku yake si leo. Mkamba, Makile, aki mko na maneno. Hii TikTok mko na maneno tu. Mko na maneno. Huyu anataka
Hey, BOSSKHAN.
sema. Habari yako?
Poa poa, mambo.
Fresh, karibu.
Ah, asante sana. Za kwako.
Changamka za kwangu mimi, usha salamu si ni moja. Jirani umekuja kucheza. Habari yako? Nafikiri umekuja kucheza. Salamu ni moja siku zote. Za kwangu zipi? Za kwangu unazijua? Za kwangu unazijua na Ramadhani hii hapa. Habari yako salama. Funguka twende nalo. Mambo ya kuniza za kwangu achana nazo. Unapoteza opportunity. Ingelikuwa ni mbinguni saizi umeingizwa jehanamu. Saizi umekuwa chips ghafla binivu. Za kwangu. Next time ukipata nafasi tunaenda nalo. Hello?
Hi BK,
Habari yako?
poa sana.
Ndiyo, karibu sana.
Okay, thank you. Mi sina mengi lakini kwa nasema you can talk to Sandra pia private. Because mtu akiwa amelewa, sometimes wacha nikwambie BK, usiongee please, please, please.
Mimi
Sometimes mtu akiwa amelewa anaongeanga ukweli. Sandra yuko sawa, amekwambia ako depressed, ako na stress. So apart from hii story ya kumleta pia hapa afunguke, kuna ile unaweza talk to her privately.
Advisor. Unafikiri unamjua sana?
I'm not an advisor, BK.
Wait, basi nikujibu.
It's just my opinion.
Basi subiri nikujibu basi.
Okay.
Huyo Sandra namjua kukuliko na always yako depressed hivyo hivyo, na before kuja hapa nilishamuongelesha kabla hajanywa pombe.
Si ndio nasema, wacha nikwambie, kuna ile mnaongea na yeye, usiongee kama ni ile unamleta hapa afunguke nini. Kuna ile unaongeanga na mtu chini ya maji. Wacha nikwambie kama ni mlevi.
Chini ya maji ni si tulishaongea na kuambia nimemuongelesha chini ya maji.
Okay, thank you BK. Wacha nishuke.
Usinilete mambo mengi hapa na wewe na eti mambo ya mnapenda mambo ya chini ya maji, ndio maana mnaanikwaga. Hivi wewe unamjua Sandra kuniliko mimi? Mko na maneno hii TikTok.
Advisor, online parent, Mungu anawaona. Hii ya leo tuiache tu iipe tu tule burudani, labda kutatokea jambo huwezi elewa.
B,
Shiki, weka headphone vizuri.
unanisikia?
Yeah.
We, usiniokote akibu.
Karibu.
Nashukuru. Mambo?
Poa sana.
Alaikum.
Waalaikum salam.
Lakini kaona nipiga jicho ya hivyo we nawe.
Nipo kwenye spidi, mambo ni mengi.
Aya, kuna huyu TikTok anaitwa Sabrina Wangeshi. Mbona tusimuinvite pia, manake naona hii program imeshika kasi vizuri sana na yule ako kimbikimbi pia.
Yupo kwenye program, message yake ninayo.
Hapo sasa ndio hiyo basi, nashuka.
Yeah.
Thank you.
Tuko naye kwenye program ya.
Sawa, nashuka.
Asante pia. Yeah.
Thank you. Haya.
Uko poa lakini ya?
Hapa kule ni vile tu sasa siwezi ongea mengi but nashukuru alhamdulillah niko salama. Program nao naipenda, it's very nice. New content, yani Bosskhan yani imenoga hii. Ubaki hapo hapo.
Mungu apewe sifa.
Ubaki hapo hapo na Mungu akujalie na akusaidie.
Haya.
Uko salama, uko poa, endelea hivyo hivyo.
Haya, shukran. Haya.
Thank you.
Okay. Good. Huyo ni moderator wangu guys. Put some respect. Nisaidie. Njoo nikusaidie. Mko na maneno? Mimi mwenyewe nahitaji msaada, unataka usaidiwe? Eh? Mimi mwenyewe nataka huo msaada.
Kipenzi,
Karibu.
habari?
Habari yangu njema, karibu sana.
Asante. Tunashukuru kwa program. Nilikuwa nakwambia Sexina, unajua ukimwambia akuje ataanza kusema anataka kujirembua mara sijui nini, huyo hawezi kuja saa huu. I think leo tuongeongee tusikie maoni ya kila mtu
Nasubiri afungue. Nina chai, si kwamba sina chai. Nina chai lakini sio ni Ramadhani. So, yeah.
kweli. But tunashukuru
Msini advise sana. Nyinyi mtap tap the screen msubiri chai na kuja kumwagika muda si mrefu.
program iko salama, tunashukuru na tuendelee hivyo hivyo na tunakupenda.
Hapa. Hebu salimia kwa katoto konako hapo.
Jojo, salimia, salimia, salimia BK. Sema hello. Hutaki kusema kitu?
Hello. We mtoto. Haya, shukrani ya.
Ni kadogo, ni mwaka moja na kitu, so
Oh, bado ni mdogo ya.
ni kadogo.
Haya, shukrani ya. Sawa.
Asante, asante.
Okay. Huyu mkadi ni nani? Usitume request, usitume guest hapa na unifollow. By the way, kuna drama inaendelea lakini wameificha. Kuna drama inaendelea huko kunapoitwa Amerika. Mambo ni mengi. Unajua ule bwanake, unajua nimepigiwa simu kutoka Seattle. Nimepigiwa simu kutoka Seattle. Guys, pungueni program ya leo. Sandra amelewa na sina mtu extra ambaye kila mtu nimempangia siku yake. Ngoja nipeleke mtu Shakahola. Next time utaniambia yani. Thank you. Ukiona nimekumute nimekuwa ni mute, ina maana sitaki kusikiliza maneno yako, niache kidogo. Unarudia kucomment kitu najirudia rudia, nitakublock bure. Nimekuwa mute. Huko Seattle huko moto unawaka.
Moto unawaka, lakini wameficha siri majirani. Sasa watu waliopo ndani ya hiyo nyumba ndio wananipa udaku sasa. Udaku ni moto sana. Wakamkaribisha kijana mwa hiyo hapo mwa hiyo nyumba. Sio nifunguke au nikinani huyu jamaa alonipa hiyo udaku atamjua. Mambo ni na kuna polisi iliingilia kati. Wengine wamefungwa kamba na miguu. Ah, it's too much information. Big Daddy niseme au niache? Big Daddy aliniambia niseme au niache. Big Daddy niseme au niache? Sababu aliniambia niseme, baadaye ukaniambia niache kwanza. Big. Usijali. Tuko kwenye maombi. Maombi ya nini tena? Oh, mpo kwenye maombi. But moto unawaka, moto unawaka huko. Moto unawaka, sijui nianzie wapi niishie wapi jirani. Si Big Daddy yupo, si kwani hamjamwona naandika hapo? Sisi nifunguka. Chiri najua unajichekesha kama nani. Hayo una bahati nimefunga niko kwenye mzi mtukufu. Kidogo nikupe kitu. Kidogo nikupe kitu kidogo, lakini sasa ndio hivyo tena. Hey. Lakini how come umpende mtu bado unapata nafasi ya kumzuma? Anyway, ala amefariki. Guys. Hey. Ngoja. Guys, muondoke. Sikilizeni sasa. Siato. Haya, tuende kwenye mambo yetu mengine tu. Mama, Mungu wangu wewe. Thank you so much. Thank you God. Ehe, mama nakupa. Haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya. Mko wapi? Ehe. Ala, abujubuju, sweetheart darling, sweet potato, woto woto.
Vitamini C, vitamini D, vitamini Z. God bless you. May you never lack. Thank you so much. Thank you so much. Ala. Thank you. Mungu akubariki akuzidishie ulipotoa. Usiwahi kosa. I really appreciate you. Vita za kisiasa zinazidi kupamba moto majirani popote mlipo, pale ambapo leo Aoko ameamua kuingilia kati na kusema kwamba Sifuna, popote unapoenda jipige kifua majirani popote. Ni kama nimechangamka ghafla, ni kama vitamini inaingia. Unaona mambo hayo. Inasemekana kwamba jirani, taarifa za kuaminika zinaingia chini ya maji na kusema kwamba Sifuna, enda Kakamega bila wasiwasi. Salasya akikushambulia nitatoa audio akidinyana na vijana Radisson Blu. Aoko ameamua kutikisa majirani. Twitter inawaka moto, Instagram iko hivi, kila mtu anajishika vichwa. Tunasema Mungu wangu ni mambo gani? Na Aoko hajawahi kusema uongo. Sisi ndo Sifuna, Sifuna ndo nyinyi. Baada ya kampeni namna kunavyoenda, Aoko amejipiga kifua, akatikisa, akasema liwalo na liwe, Sifuna nenda Kakamega bila wasiwasi, kaa kiato cha mbele kama ndege ambayo imepoteza mafuta, usitishwe na mtu wa aina yoyote. Na akiendelea kuingilia Salasya, nitahakikisha naachilia audio za vijana wakidinyana Radisson Blu. Hivi tunavyozungumza na nyinyi majirani, sisi wote tunazisubiri. Salasya ameongea, wamemzungumzisha, akiulizwa maswali kwa interview anakata simu. Ni kubaya. Waachilie hizo audio tuzisikilize kwa umakini. Haya mambo ni mazito, mambo ni makubwa. Ngoja ni block mtu, sipendagi distraction. Thank you.
Wa sasa usikii Maverick Aoko anasema ati Salasya ni manzi ya Sakaja, yeye mjenga haga kama wako South Africa. Alafu saa Salasya akisharudi Kenya, ye mwenyewe anaenda kupigisha mavijana nduru pale Radisson Blu. Na sandi ujue ni ngori, Aoko anasema ako na mpaka audios za wale maboys wenye wanapigishangwa nduru na Salasya. Na leo ile meeting ina happen huko hivyo pande ya Kakamega ndio ita decide kama tutapata hizo audios ama hatutapata. Before tufike kwa mbona wana beef, Salasya naye alikuja akasemaje that senye ya Maverick Aoko ni chafu na inanuka yani vibaya, design yenye mpaka Aoko akuje amsetie ile amwambie insert here. Mazee. Salasya anasema tu wacha bwana bwana, wacha ikae, aizi akaguza. So mahali penye hii vita inaanzia ni kwa story ya Sifuna. Wewe unajua vizuri mazee, Salasya halaikingi Sifuna. Sifuna anasemanga yeye ni duanzi. Sasa tu mtu akikuita duanzi, unacheki. So awalaikianangi. So hii meeting ina happen huko hivyo pande ya Kakamega leo ilifanya Salasya akamake video akasema vile akina Babu Owino hawana agenda, vile akina Sifuna na Babu Owino yani wanatumika ku distract mayouth wa focus na mambo yao, wanafaa kuwa wanaongelea vitu important, kama kukosa job nini, hizo vitu zote. Sasa ujue mazee Aoko ukijaribu kuguza Ongili inakuanga amekuja kuretaliate, alafu ujue kumekuwa na fununu that huko hivyo Kakamega leo kutakuwa na magoons. Watu wa Kakamega mazee wamesema wakijaribu kukuwa na hizi maeria na unakaa juu kama siwa huko itakuwa ni noma. Sasa hapo ndio penye Aoko anasema kama leo Sifuna hata atakiwa tutaget hizo ma footages au rather hizo ma audios za Salasya vile upigishana nduru. Wewe unasikia Aoko anasemaje ati Salasya anaendanga kwa Owuor ndio aende aponywe ukedi, kupiga magode na kukatana backman, kukatana haga. We rada. Na kwani hizi stori za kukatana haga kunaendaje? Juu hii ni wiki ya pili tu tunaanza kuona tena mbunge mwingine ati inasemekana anakatwa haga. Kwani tena pale bungeni, kwani hizo viti za bunge ukiachana kwa kapatu mazee. Sasa usikie ati ndio Salasya aficha yeye ni mtu mwenye ako kwa side ya sisi kwa sisi, si ile ya Eric Omondi, side ya watu wa side B, ati alipatia kadem ka TikTok ball.
Ndio afiche hiyo story ya yeye kukuwa ni mtu wa Backmanyu. But leo mimi kitu nangoja ni moja tu peke yake. Nataka kuona Sifuna akiatakiwa leo ndio nitaaminia Oko. Si tunajua sauti ya Salasya akalerwa vizuri. Leo Sifuna akiatakiwa, nataka nione hizo audios. Tuone ni aje. Hey.
Sheng bin Sheng, majirani. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Huko Twitter moto unazidi kuwaka, mambo yanazidi kuwa mengi, mambo yanazidi kuwa mengi na hatujui kutakuwaje. Thank you. Mambo yanazidi kuwaka, hatujui itakuwaje kuhusu mambo ya huyo nani Salasya na namna ya kumtishia anavyomtishia Mheshimiwa Sifuna. Sifuna ndio sisi na nyinyi ndio Sifuna, twende nalo. Na watu ambao mnatumwa hapa kwangu nitakublock bure. Unakuja kwa Seattle, Seattle. Si, unataka mambo ya Seattle na kuhusu. Ikiwa Big Daddy mwenyewe ameniambia BOSSKHAN stop. Yanakuhusu wewe? Na kuuliza ambao umetumwa pikipiki posta na aliyekutuma ni Duanzi, wewe uliotumwa ni Duanzi, wote maduanzi. Salasya Wahidi, tokeni hapa, nitakublock bure. Niko naweka mawe, unakuja kunipa distraction. Naweka mawe unanipa distraction, unanitoa kwenye mstari. Una akili kweli? Thank you. Nakwambia ni mbaya, weka mawe. Kimbi kimbi ya hapa na pale, tukazunguka, vita imekuwa kubwa zaidi na zaidi, watu wanalalamika, watu wa hii platform, akiwemo MC Chris, akiwemo Githaiga na majenzi mbalimbali, wanalalamika kwamba eti pasta, mnajua nazungumzia pasta gani? Alisema kwamba yeye ndo atakuwa kiongozi wa majenzi wote, na baadaye pasta amewasaliti. Pasta amewasaliti ile mbaya mbovu. Bishop amewasaliti, amewaruka. MC Chris anapiga mayowe huku Githaiga anawaka moto, anadai kwamba tulikuamini, mwisho wa siku Bishop umetuvua nguo, Bishop haufai, umemkaribisha Ruto kwenye mambo mengi. Tunajiuliza kunaendaje? Nami niwaulize na nyinyi, hivi ni nani katika, tuseme tu ukweli, ni nani ambaye rais atamwambia nakuja kukutembelea akatae? Jamani, nani anakataa pesa katika nyinyi wote mko hapa? Huyu Bishop sawa ni mjinga, lakini pia mumwangalie kwa njia nyingine. Amebetray watu, lakini pia mumtazame kwa jicho jingine. Angekataa pesa? Muniambie. Mwache kuzunguka na hali ilivyo, maisha yalivyokuwa ni magumu. Maisha yalivyokuwa ni magumu. Tuulizane tu. Mtu akwambie nimekuletea mamilioni na mamilioni ya pesa, chukua. Mtu kajileta mwenyewe kajiseti pale. 50 million. Wewe ungekataa? But nimeona kilio ni kikubwa zaidi, mambo kila mahali. MC Chris alikuwa na mengi ya kuzungumza by the way.
When we started the movement of Gen Zs and Kenyans for Kenyans, kuna mapasta walikuwa wanatuangalia, they never invited themselves to us. Kuna mabishops ambao walikuwa wanatuangalia, they never invited themselves to us. Kuna watu wakubwa wa mapolitician walikuwa wanatuangalia, they never invited themselves to us. Actually, tulisema hatutaki politicians.
Yeah, true.
We want to stay the way we are. Mwenye alisema atasimama na Gen Zs, huyu ndio tuko na yeye.
Ndo ameshawasaliti sasa huyu hapa.
Huyu ndio tuko na yeye. Na ni wetu kwa sababu tulifanya ndoa na yeye. Na akasema ni aje, mazee tuko pamoja. Na mimi ndio bishop wenyu.
Ndoa.
Na tutakuwa na nyinyi. Before alisema yeye chukue pesa ya politician na hawezi hata ikubali mtu ambaye anafanya wana youth wanakufa, atasimama na sisi. If at all he never invited himself to this movement, hata hakuna mtu angekuwa na kazi yake, because we have so many people. Hata hii Sunday ingine kanisa itaendwa ingine and no one will ask that bishop any questions. Hata hizo zingine zenye alienda last week hakuna mtu anauliza mama bishop anything. When you invite yourself to a movement, be loyal to it. Simple.
We don't have any issue with the church. We don't even have any issue with whoever is coming to your church. But I'm asking you a very simple question, guys. Kama umesema ya kwamba adui yetu ni huyu na tuko pamoja, alafu kesho uamuke uende side ya adui uanze kumpigia magoti, ukimsifu.
Tapuru guys.
I have the right to ask you, why did you betray us? You are fighting for the justice of our youths wenye walikufa, alafu munipate hapo, mimi niko hapo, ndio niko na hao wenye walikuwa wanapiga nani Maris. You have the right to ask me, why should I pretend to be walking with people of the same mentality, with the same ideas, and then tukisonga pale mbele ni wahepe niende side ya enemy? Si ukae tu side ya enemy na hakuna mtu anakuuliza. Kwani saa hizi ni watu wangapi wako na they don't support Gen Zs? Wako wengi sana. Kwani ni watu
Hapo hapo mimi nijibu tu, ni ukweli Bishop amebetray watu wengi sana, but hata nyinyi pia mlitegemea atafanya kitu gani kama sio kujisogezea kwenu nyinyi, awashike Rais mtukufu Ruto aone kwamba huu ndo kiongozi, baadaye pia azunguke yale pesa. Aliwatumia kama biashara. Pastor aliwatumia kama biashara, kama mboka. Ina maana nyinyi ni kama mbuzi wa kafara. Amewekewa milioni 50 chini ya maji, ghafla bin vumbwa, wewe utakataa jirani? Ametumia watu ndio, lakini sasa bila yeye kuwasogeza karibu yenu, hizi pesa singepata, hizi pesa singepata. So ina maana hizi pesa ambazo amepata amezipata kupitia uaminifu wenu na ukaribu na wingi mliokuwa nao katika maisha yake. Ndio maana Rais Ruto ameamua kumwamini. Lazima tuambizane ukweli. Kabla ya kwenda mbinguni lazima ufe. Hakuna mtu anaenda mbinguni hivi hivi ghafla bin vu. Hapana. Unatakiwa uonje uchungu wa mauti. Ukae chini, roho ipande juu. Hautotoka duniani moja kwa moja uende tu bila kwenda chini, haiwezekani. So ndivyo huyu bishop alivyowatumia. Huo ndio ukweli ambao hamtaki kuelewa. Ni ukweli ambao hamtaki kuelewa. Lazima tuambizane ukweli. But Bishop pia umekosea sana. Umebetray watu wengi sana. Sasa sijui kwamba kanisani kuna watu wengine wataendelea kukuamini. Vita ya Githaiga pia na Honorable Githaiga naye ipo kwenye vita kubwa sana, sijui kama mnafuatilia. Moto unazidi kuwaka Twitter, moto unawaka Facebook na kila mahali. Na Honorable ule mama yule, nimeambia nikimtaja eti watanikujia. Anaitwa Honorable Charlene. Wanapigana vita za maajabu. Mama ametoka from nowhere baada ya kusikia kwamba Githaiga anachukua MCA. Kilichotokea ni kitu gani? Mama amekuja amemjia Githaiga akamwambia maneno yafuatayo. Akamwambia sikufollow wala nini, but siku zote nikiona amenitagi kwenye posti zako huwa nakuja kuangalia nijue ukimwi imekufikisha wapi, labda imeingia kwenye akili. So inaonekana ni watu ambao wana bifu mbalimbali ambazo hazieleweki, but huyo mama ametumia kauli mbaya sana ya kumdharau Githaiga. Githaiga naye ni nani? Amekuja kama moto ambao haueleweki, amekanyaga ile mbaya,
Charlene ya takataka keino. Keino hiki. Umepaka mkorogo, imebackfire, unakaa chura. A nominated MCA. I don't care who you are. You can even tell your husband atoke State House anikujie. Adali State House haha. Ma nominated maya matumia mekagwo. This nonsense of women anakuja kuniaddress mimi kwa sababu anapata mshahara ya 150,000.
kanyaga
Look at this idiot.
eh?
I will address you. Gojea kwanza. Hiyo takataka kahaba. Kahaba shetani wewe. Pepo mbaya ibilisi. Keino kianyokwa simamako ageza mutugi ende nayo, aende nayo mtoni. Eh? Kama babako angetumia condom akose kutuletea hiyo chura ya mwanamke. Mugainui umbwa ghasia takataka na dari ghasia takataka na dari.
Mudinyi na ku na hi ĩtagwo atĩa mũtĩ wakwa ndũngĩingĩra kĩino kwanja gĩkũrũ ta kĩu nĩngũkũingĩria moko hivi
Tap, tap, guys.
nĩngũgwĩka na moko shetani wewe hino
Hapo anamwambia akimshika ana uwezo wa kuchukua mkono mzima akampanua juu ya bahari, akauingiza ndani akachomoa, akauingiza ndani akachomoa. Usiniulize ndani ni wapi. Kama we ni mtu mzima unajua namaanisha kitu gani. Najaribu kuwapa translator ya hapa kwetu kwa majirani, utaipenda by force. Thank you.
Wewe ukimwi yangu ulinipea takataka shai. Unajua tunaenda tukichugusa. These nominated MCAs are very bad. Uliona mwingine Koimburi ile siku Koimburi alikuwa anajiabduct. Si mlisikia amelala na mwingine wa Murang'a bado. Huko akili maraya matheri. Ed Murang'a never again accept kunominatiwa mabibi ya wanasiasa. Ni maramuthugumira uguo uguo mathugumaga ũũ ta atumia akũrũ. Shururu, saitani yeye nana yeye ajui mimi ni nani. She has no idea. Kujeni munishike kabla nikanyage huyo pepo. Kabla naona mwanyita mwanduta no ngũmũkinyanga. Na no ngũmũkinyanga ndĩmwĩrwo eko nĩ ngoma. Ndĩmwĩrwo eko nĩ anataka kunigaslight niachane na hii mambo ya kanisa. No ni ngumu kola. Sijaanzana na yeye, wacheni kuniambia ni hivyo. Ndidabania nake nobody. Na kama ni ukimwi my girl. Ici tucinyuagira gũkũ very shamelessly. Very shamelessly. Very shamelessly with 1.5 million Kenyans. Na tunakunywanga very shamelessly. Our mothers wako na ukimwi ifikange kwa kichwa. Do not in any way try nitukane na kila kitu. Hello, wacha nionyeshe watu wa Facebook wajaiona. FB, nimeona katoto. We don't care. Here we take them very shamelessly. Na dari ithoni. Huyo tunamkanyaga, we are dropping or ako na account TikTok, tuanzane nayo. Kwanza ako nayo. Huyo tunamfanyia hivi. Tunamfanyia cancel, cancel, cancel. Ucio aliukiraga murume akamuria niki woririe Githaiga. Kama ako na bwana that is. Tone juni maraya mothe. Maraya anakuja kunitukana na ukimwi, kahaba. Sende akapimwe tuone. By the way, hizo spots inaweza kuwa si mkorogo, it could be ni virusi. Anakataa dawa. Talk to her, mwenye ako karibu na yeye. Talk to her, talk to her, talk to her. She could be suffering from the same kamdudu. Unajua yangu ananitukanaga nayo because nimetagasa. We have 1.5 million Kenyans with HIV in this country. How many do you know? Less than 50. Watu wako na ukimwi ni wengi kuliko Wameru. Wacha hapo mnasemaga Wameru, Waembu. Watu wako na ukimwi wanatoshana Wakamba. Kura zote za Wakamba. Yeah? Ni watu wako na virusi kwa hii dunia na unajua na ni kwa Kenya. Na Kenya iko namba 3 worldwide kukuwa na virusi. Namba 3 tumeshikania na Uganda. Give me a break. Ati nyenyenyenye kamdudu kamefika kwa kichwa. A nominated MCA. Takataka pepo mbaya. Dinywa na shetani wewe. Dinywa! Wacha hapo unadinywa na wanasiasa wanakupea kazi ya mshahara ya 150,000. Unaona kama umefika. Takataka pepo mbaya wewe. Shetani na doli dhoni. Sura baya unakaa chura unakaa tu. Look at her. I've seen her. Let me show you. Let me show you that woman. MC
Mambo ni mengi. MCA umemchokoza Githaiga na amesema atakurudia baada ya kumaliza vita na Bishop. Kwa hiyo amekuweka kiporo kama uji wa marehemu. Kaa ukijiandaa, vita yako inaendelea. Thank you, very important. Hapo hapo Obinna pia akaja akawa amefunguliwa chai na mwanamke anaitwa Senje Mdaku. Senje Mdaku alijitokeza na kudai kwamba mwanamke ambaye anafanya kazi pale kwa Oga Obinna amempea Obinna kaswende. Katika matusi yote ambao Oga Obinna alitukanwa, neno kaswende imemuumiza sana mpaka akajikuta yuko hospitali. Inasemekana alifenti. Baada ya Obinna kufenti, alifentuka akisema kwamba mnitafutie huyu mwanamke anaitwa Senje popote alipo, tujue yuko wapi, tumpige pingu za miguu na mikono, tumdipoti. Watu wa Mbeya wadaku wakaenda chini ya maji, wakaleta namba, email, kila kitu kumuhusu Senje. Obinna naye ni nani?
Ameingia haraka sana, akachukua namba akaipachika kwa mtandao pa. Watu mafanzi wa Obinna wakaanza kumshambulia Senje Mdaku, kumshambulia ile mbana, kumwambia kwamba anytime soon kitaumana. Senje na jeuri yake kubwa amekuja kuomba samahani na kudai kwamba hatarudia tena kwa kile ambacho amekiongea kuhusu Obinna.
Oga Obinna, I'm sorry. I'm sorry kababa. Yeah. Nimekwambia tu sorry. Another thing is, sikujua nikiongea hivyo utakasirika na ujamu hivyo. So I'm sorry. Sawa sawa.
Baba.
Na wale wa mama mnakuja kunitusi kwa inbox yangu, style up bwana. Niliwaambia nunueni simu iwasaidie, sio simu ya kutukana watu. Uko na simu ya pesa mingi na ikusaidii. Who does that? Hmm? Who does that? Hmm? So Obinna, I'm sorry. Nimekuomba msamaha Obinna. We kama utanisamea ni sawa. Kama tena pia utanisamea tena pia ni sawa. It's upon you baby.
Kiburi huyo.
Who does that?
Anakuambia who does that haram. Akiwa mwanamke au mwanamke akili yake haiko sawa. Kidogo kidogo nikaenda kimbikimbi na kujiuliza kunaendaje baada ya Cindy na Nyakwar Janeko. Nyakwar kumchokoza Cindy na Cindy kumjibu majibu mbalimbali. Vita vimeanza kuchangamka, content imeanza kufunguka upande wote wawili. Inaonekana hawa wawili hawatoachana kwa amani mpaka kila mmoja aondoke na meno ya mwenzake. Nyakwar ameamka asubuhi amevaa wigi ya shilingi 200 kwa kichwa, huku amepiga lipstick ya shilingi 500 na akidai kwamba lazima akanyage Cindy. Maneno mengi yameongeleka na akatoa lana kwa ulimi wake kumlani Cindy. Nimestuka sana majirani, nimetetemeka, sijui tunaelekea wapi kiujumla. Na hii vita ni ya dada zetu wawili, hatujui tushikilie wapi tuachie wapi. Tumsikilize.
Mnashinda hapo mnatusi watoto wa watu mavilema wamenona kama mapunda. Na wewe ukipata mimba inaenda nyumba ya mfuko. Na hata siku moja utapata huo mtoto na atakuwa kilema the rest of his life.
Mtusi na kila kitu ana o.
Si daktari ameshang'oa ectopic ingine, mimba ingine inakuja, baada ya ectopic ingine itatolewa. Utaomba Mungu na utawahi watoto.
Maturity apeleke mama yake mwenye mvua inamnyeshea nyumbani.
Hata hiyo operation yako utakuwa unalia, hata kukaa hivi chini ni shida. Watch your mouth. Mimi nakuchambanga wewe mwenyewe, nitakwambia kuma kubwa, nikwambia umetoka na remote na siwezi taja mtoto wako.
Mi si mama yake mwenye ananyeshewa kama kuku.
Mnashinda hapo mnatusi watoto wa watu mavilema wamenona kama
Hemu rudia hiyo, rudia.
mapunda. Na wewe ukipata mimba inaenda nyumba ya mfuko. Na hata siku moja utapata huo mtoto na atakuwa kilema the rest of his life.
Mtusi na kila kitu ana o.
Si daktari ameshang'oa ectopic ingine, mimba ingine inakuja, baada ya ectopic ingine itatolewa. Utaomba Mungu na utawahi pata watoto.
Maturity apeleke mama yake mwenye mvua inamnyeshea nyumbani.
Hata hiyo operation yako utakuwa unalia, hata kukaa hivi chini ni shida. Watch your mouth. Mimi nakuchambanga wewe mwenyewe, nitakwambia kuma kubwa, nikwambia umetoka na remote na siwezi taja mtoto wako.
Mi si mama yake mwenye ananyeshewa kama kuku.
Nashinda.
Kama ujue mambo ni mengi, masaa ni machache, vita hawa wawili hatujui inaelekea wapi. Huku Nyakwar akisema kwamba kwa namna Cindy anavyotukana watu kwa njia ya utasa. Sasa basi amemwomba Mungu na akasema kwamba mama yake mzazi anajua ukweli kwamba eti Nyakwar mwenyewe ana ulimi wa kulaani. Nyakwar amemwomba Mungu, kama Mungu anasikia, Mungu anaona, eti ampee Cindy mimba ya mtoto mlemavu. Who does that? Ya mtoto mlemavu ambaye ana jicho moja, ana jino moja na pua nusu na sikio nusu, mguu mmoja. Baada ya hapo ndo ajue namna ya kuita watu matasa kuna uchungu kiasi gani. Cindy naye akadai kwamba atahakikisha anamtusi kisawasawa mpaka Nyakwar Janeko Atareform kurudi establish. Na kiujumla wametuandaa kisaikolojia kwamba hii vita bado ni mbichi, hii vita bado ni mbichi na itazidi kuwaka moto. Tujiandae kindani ndani zaidi. Ni kubaya, ni kubaya, tujiandae mapema. Ni vile sipo kwenye mudi ya chai kwa sababu ya huu mwezi unavyoenda. Sitaki kuongeza chumvi na sukari zaidi. Ni kubaya, weka mawe. Kidogo kidogo nazunguka kuingia Seattle, nakuta mke wa Big Daddy amechanganikiwa. Anaitwa nani? Aluoch. Aluoch amevaa sufuria kwa kichwa. Amechukua mwiko wa ugali, anapiga piga sufuria kwa kichwa, amevaa wigi. Nikajiuliza majirani, sasa hii sufuria ya ugali huyu mama ameweka kwa kichwa, nywele na wigi zinachomoka, zikiingia kwenye sufuria itakuwaje? Mambo yana is too much. Ndio maana watu wanapata makansa, hatujui kansa inatoka wapi, inaelekea wapi, na lugha anazoziongea sijui ni lugha gani huyu mama. Kama kuna yeyote ambaye amemroga Aluoch, tafadhali mwachilie kwa amani. Kama huku hapa umemshikilia umemroga Aluoch, tunakuomba uweke mawe, muachilie kwa amani. Kidogo kidogo akachukua kikombe, anachukua titi ya kushoto, eti kikombe cha chai, anachukua na titi, anaambia eti mnasema nimezeeka wakati matiti yamesimama. Au Peshi umemroga Aluoch. Unajua mapenzi yako, mapenzi nimeshasikia mapenzi ya Wakamba sio mchezo. Nasikia mapenzi ya Wakamba sio mchezo. Mkamba akikukujia anakuja na kila kitu. Yaani Peshi amekuja kusambaratisha. Hem, sikiliza lugha zinazoendelea hapa.
No woman can lead me on TikTok. I'm sorry. Where you leading me? Where are you leading me to? Did you lead me to the bank? You led me where? And my moderator, can you block the blockable? Because we have stupid heads here. Na vichwa ziko zuzu. Vichwa zuzu. After you are leading me. Me, you lead me. Did you lead me to come back to Florida right now? Did you even know I was coming to Florida? Did you know I was coming back to Florida? Did you even know I was going to Seattle? Did you? Hey, were you in the house? Did you know even what we talked there? What are you leading? Why are you leading? Nobody's leading me on TikTok. I'm sorry. Uh-uh. I am leading my own God. Nikitoka hapa nimeingia, nikaenda kwa choo nikafungua, nikatoa. I lead my own God. Nobody's leading me. Ati leader, leader makachia. Nobody's leading me.
Binadamu mna roho sana, mna roho mbaya sana. Yoyote ambaye amemroga daktari mwachilie kwa amani, kwa sababu we mwenyewe unamwona hayuko sawa na bado unapata unamroga tena. Aluoch hayuko sawa. Amechukua matiti guys, titi akaingiza kwa kikombe. I have the video. Na akaangushwa. Akachukua sufuria na amevaa wigi akaivaa, akaanza kupiga piga. Sasa hapa anaambia kwamba eti hakuna mwanamke wa aina yeyote kwa hii platform ambaye ambao ni anamlead kumliko. Yeye ndo leader, yeye ndo kila kitu. Hebu nipe uji ninywe. Ni kubaya. Kimbi kimbi hapa na pale. Si niliwaambia? Niliwaambia haya mambo ni mazito. Nasubiri siku wakija wawili tuwaulize maswali. Siku yao itafika, wote wawili watakuja. But inasemekana kwamba walionana jana, walikuwa pamoja. Ngoja ni block mtu, ngoja ni block mtu. Thank you, very important. Go, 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 go. Thank you. Kiherehere kitakuponza toka hapa Ibilisi. Eti jana baada ya mechi ya Arsenal walikuwa wote. Na hao wanapenda, nishawaambia wanapendana hawa wawili hawa. Lakini hapo wanajifanya ni content but ni ukweli. Sasa we niulize, taarifa inanifikia baada ya kupata kwamba Baba Talisha na Hannah Benta walivyopatana wakaomba na samani yakaisha.
Kila kitu kiko sawa. Sasa basi, Baba Talisha akahakikisha amemwacha Hannah Benta, yeye akaondoka zake. Baada ya hapo kilichofanyika, kichwa maji, tusubiri. You know what I mean? Tusubiri tu, yajayo yanafurahisha. Kwa nini kesho? Tuko Ramadhani. Na kitu kingine, I'm sorry, najua mko, inawezekana muhusika yuko hapa. Tulidanganywa, tulidanganywa chini ya maji wa Eti BOSSKHAN unavunja swaumu. Swaumu gani ya usiku? Wewe una akili kweli? Eti unavunja swaumu. Sikia huyu. Wewe umechanganikiwa. Umesikia kuna mtu ametukanwa hapa? Hiyo ni ya kwanza. Swaumu gani saa hizi? Wewe umerogwa aluochi. Huyu ni pati tu aluochi huyu. Muna yani online, yani mna maadvisor, online teacher, parent mmejazana hapa. Guys, Hannah Benta na Samiri wanaongea WhatsApp. Nimeletewa screenshot zao. Nimeshtuka, hata mimi hakuwahi kuniambia. Hakuwahi kuniambia. Unajua tunapiga vita left right center. Mimi leo naletwa screenshot na Msamaria mwema, nimeshtuka. Tunapitia. Walai, I swear to God. Na mimi nimesema simuulizi ng'o. Simuulizi kwa sababu yeye hakuniambia, nimuulize na nihusu. Hawa ni watu wawili. Imagine anamuuliza eti mtoto anaendeleaje? Mwingine anamwambia mtoto ako tu sawa. Mtoto ako tu sawa, amekumisi. Amekumisi. Meseji nyingine. Eti please punguza kunikanyaga, inatosha. Mimi nijikute kuingia kwenye vita za watu tena. Yaani huyu anamwambia eti punguza kunikanyaga. Na baadaye akimuuliza mtoto anaendeleaje, mwingine mtoto ako poa, anaendelea vizuri, amekumisi. Sasa mimi na wewe ambao tunaingilia maisha ya watu, wacha watukanyage mpaka ieleweke. Watukanyage mpaka ieleweke, kwani ni kesho? Mimi nimeletwa screenshot, nimeziangalia zote mpaka na namba, tena ni screen recorder. Ni kubaya. Lakini ni kama kuna kitu nimekigundua. Au labda anataka kwenda kubomoa hiyo ndoa. Unajua mwanamke naye ni kiboko. Huyu naye ni kiboko. Anaweza kusambaratisha. Mlima hoye! Mimi nafikiria tu hivyo. Kwani ni kesho? Mimi mwenyewe aliniambia mimi nikitaka kusambaratisha ni dakika, mimi mwenyewe nikiamua nimeamua. Sasa ni kama anaharibu, anajaribu. Naona kunavyoelekea kuna mtu atapata depression hapa kwa mtoto. Sinawaambia ukweli. Kuna mtu atapata depression hapa hivi very soon. Mimi nijikute nikiingia kwenye mambo ya watu, siingie kwenye mambo ya wenyewe. Nijikute. Mambo ni mengi. Tutoke huko tuhamie kwingine. Umesikia habari ya? Umesikia? Nakwambia hapa hii TikTok ukiongea kidogo na kupiga na kung'oa meno ya mbele. Ni kubaya.
Bulanda, mnamjua? Si mnamjua Bulanda? Mr. Bulanda guys, mnamjua? Si mnamjua Bulanda? Si mnamjua? Mjue? Weka mawe, weka tu, weka tu, weka tu. Oh. Bulanda guy huyo huyo. Nasikia juzi alitoa post video, alitengeneza video, baadaye wakajitokeza wazee wa kazi na Subaru wakamwingiza ndani, wakamuuliza, utatuambia ni unafanya kazi na nani? Umekuwa ukitufuatilia sana, tutakuonyesha. Mambo ni mengi. Mpaka sasa anatafutwa, anatafutwa, hapatikani. Kilichompoza ni kitu gani? Video, video, kuposti video, unaongea tu. Wewe, kuna live nyingi za kwenda kusaidia bili za OC, tafadhali hemu toka hapa, tunapitia magumu. Sawa? Tafadhali, tamani sana. Wewe usikii mtu ameng'olewa meno ya mbele? Ni Bulanda. Wewe uko hapo, nisaidieni kulipa OC. Wakusaidie, mbona kwani usipambane na wewe? Unakuja kutuchanganya kwenye katikati ya chai tu, unamwona mtu anakuja tu from nowhere, anaanza kuandika vitu. Mnapenda mimi sitaka, ndio maana sitakagi ujinga wa namna hii hapa. Tuko katikati ya msheni kidogo kidogo tunapiga zetu story, ndio huyo ameshaanza ku baba maombi, mama maombi, accountability, vitu vingine. Tafuta SHA. Tulishasema bila SHA usiongee. Hakuna mambo ya kulipa bill. Bill where? Kama hauna SHA kwa hii platform, tusiulizane kitu. Ungelikuwa na SHA hata usingeandika saizi. Siri ni SHA. Siri ni SHA jirani. Thank you, very important. Kwa hayo ndo alomkuta huyo huyo Bulanda. Anatafutwa. Anatafutwa. But wamemficha. Kilichomponza eti ni video. He, kumbe mimi ni bora niingie live niongee mambo yangu niondoke. Haya mambo ya kwenda kuposti video ghafla bin vu, umenyolewa bila kupenda. It's too much. Ni kubaya. It's too much. It's too much. Ramadhani itaisha lini? Bado sana. Ndo kwanza imeanza, unataka ishe? Unaonekana ni mtenda madhambi wewe. Mbona unataka kuiharakisha haraka sana? Umetumwa? Imeanza tu juzi unaikimbiza, unaikimbiza, unaipeleka wapi? Ndo nimesikia serikali na mkono mrefu jirani, ogopa. Ukisikia serikali na mkono mrefu we tulia. Ni Bulanda. Majirani alihama baada anategemea kuhama hivi karibuni. Ukiandika jina na kublock, inasemekana kwamba anakaribia kuhama na maisha yake si mabaya, anaendelea vizuri tu, na hiyo nyumba ni ya kwake ya kulipa mdogo mdogo. Yes, ni nyumba yake. Andika jina ni kublock tu, na mimi nataka uandike ni kublock. Eti nyumba ni ukweli ni ya kwake, lakini ya kulipa mdogo mdogo. Tuseme Mungu ambariki amzidishie. Mungu ambariki amzidishie popote alipo, kwa sababu yeye ni mweza juu ya kila kitu. Thank you, very important. Yeah.
Ya, kwa wale ambao mlikuwa mnajaji, mnaanza kujiuliza, oh, mbona hivi, mbona vile. Hapana. Ukiona mwenzako amefanikiwa, punguza chuki na wivu na roho mbaya, fanya haraka sana umwambie congratulation. Na katika udaku iliyonifikia ni kwamba kulipa mdogo mdogo, unalipa ukiwa unaishi humo ndani, renti yako humo humo, the way unavyolipa renti ndio sawa sawa unalipa nyumba yako until siku utakaomaliza. Ikikushinda ni bulanda, weka mawe. So mumwambie congratulation, Mungu ambariki zaidi. Na naomba muweze kupokea upako kidogo. Pokeeni ujumbe kutoka kwa mama yake Trisha Khalid. Ameniambia ujumbe uwafikie wote mliopo hapa. Binadamu hawana wema, watu sio wazuri, na siku zote taendelea kuwakumbusha kwamba marafiki ni wachache sana katika hii dunia. Ukimpata rafiki mzuri, mshikilie, usimwachilie, ishi naye kwa wema, usijifanye unajua mambo zaidi ukajisaliti ukamsaliti hata yeye. Mama Trisha Khalid awape tangazo tukiendelea.
Salamu alaikum jamani, ninakuja zungumza na watu waliobarikiwa waliopata neema za Allah. Mashallah, Mwenyezi Mungu ankubariki, ankupa neema unavyo vyako na vya kuwapa watu, lakini kasoro ulionayo ni kibri. Sasa nakukumbusha, aliyekupa ni Mwenyezi Mungu, na akitaka kutukua pia yeye Mwenyezi Mungu. Na alipokupa alikuwa nkupa ili wewe uweze kuwa msaada kwa wenzio, lakini wewe kiburi kimekujaa, ukawa wajiona juu kwako, chini kwa Mwenyezi Mungu. Lakini nakwambia kulala tajiri na kuamka masikini kama kufumba jito, na kulala masikini ukamka tajiri kama kulifumba na kulifumbua. Kwa hivyo binadamu mulobarikiwa na Mwenyezi Mungu, punguzeni kiburi, na mukifilisika hatua teki, twawaombea Mungu ili mupate fahamu, mkipewa tena mujue mumpewa kwa sababu ya kusaidia watu, sio kiburi na kusimanga watu.
Thank you. God bless you.
Waalaikum salama.
Nafikiri ujumbe umewaingia. Ujumbe umefika, hujafika? Ujumbe umefika? Umefika. Thank you, very important. Ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya. Hii ni ya mwisho nikiondoka. Mtu amenifuata. Huyu mwanamke amenifuata. Amenipa taarifa ambayo imenishtua. Ananiambia BOSSKHAN kipenzi cha watu. Oh, thank you my darling D. Thank you. Jazakallah, Mungu akubariki akuzidishie ulipotoa. Thank you. Thank you so much. Majirani, blogger, sikilizeni kwa makini, labda ataipata huku atapata ushauri. But dunia ina siri kubwa sana. Dunia ina mambo mengi sana. Oh, oh my goodness. Thank you, thank you so much. God bless you. Sasa katika kukaa kwangu hivi napata DM inaambia BOSSKHAN, napitia magumu sana, nashindwa kuongea na mtu aina yoyote. Ala, eti wewe wajigift, tulia na gift.